Soko la Gikomba zimeanza siku 2 baada ya moto kuzuka. Mkasa wa moto umewaacha wafanyabiashara wengi wakikadiria hasara kubwa. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Paul Kirobi ni kwamba historia mbaya ya moto inaendelea kuzua maswali mengi kuliko majibu.
Siku mbili tu baada ya moto kuchoma bidhaa za wanabiashara katika soko la Gikomba, shughuli ya ujenzi imeng'oa nanga. Kina mama kwa wazee, wanaume kwa wanawake, kila mtu anajipa shughuli hapa, kwani chelewa chelewa utapata mwana si wako. Mkasa wa moto wa siku ya Jumapili umewaacha wengi na majonzi tele. Kina mama wengi hasa walio na majukumu ya kuwalisha wanao wanataabika na kukimbizana na muda.
Watoi watano na familia ya ka sahi tuseme vile bado wana need nini, wana need school fees, wana need kulishwa na kazi ndo hizi sahi hatuna job na mali ndo hizo zilichomeka, so sahi tuko tu hivyo na tujapata usaidizi yoyote.
Hiyo moto ilianza saa 9 ya usiku. Tulipokuja tulikuta tayari kila kitu kimeshachomwa na uporaji walipora sana. Kwa hiyo hakuna kitu tulibaki nacho.
Kinachowakera wengi ni kwamba kuna kituo cha wazimamoto hapa, lakini wenyeji hawafahamu kwa nini hawakupata msaada.
Hiyo power station haijawahi kuletwa magari na haina mambo yoyote inaweza ishawahi fanyika hapa, sababu kama kungekuwa na magari na hiyo zimamoto ziwe zinafanya kazi, hii moto haingeenea kama vile imeenea wakati huu.
Na biashara wanasema kwamba viongozi wao hawajawatembelea kufahamu kiini cha moto huo. Kwa wakati huu wanabiashara hawaelewi chanzo cha moto kilikuwa nini. Sio mara ya kwanza kwa soko la Gikomba kuchomeka, imekuwa na historia ya kusikitisha kwa miaka mingi.
Kuzuka kwa moto katika soko la Gikomba kuanzia mwaka 2014 kunaendelea kuzua maswali mengi kuliko majibu, kitendawili ambacho hakijulikani ni nani atakayejibu, hatua ambayo imekuwa ikiathiri serikali ya kaunti ya Nairobi. Paul Kirobi, TV47, Gikomba, Nairobi.
Kazi safi Paul Kirobi.